Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Dr. Doto Biteko amezindua kituo cha kupokea na kupoza umeme katika mgodi wa GGML na kufanya mgodi huo kuunganishwa kwenye gridi ya taifa. Kituo hicho cha msongo wa kilovati 33 kimegharimu zaidi ya dola milioni 25, ambapo akiwa kwenye uzinduzi huo naibu waziri mkuu na waziri wa nishati Dr. Doto Biteko amesema kwa mara ya kwanza mgodi huo utaanza kutumia umeme wa gridi ya taifa na kupunguza gharama za uendeshaji wa mgodi kwa kutumia mafuta.
Kwamba tutakapopunguza gharama za uendeshaji kwenye haya mambo, maana yake ni kwamba impact yake au matokeo yake ni lazima yaonekane kwa uchumi wa watu. Kwanza wafanyakazi wenu waone nafuu ya maisha kwenye maisha yao. Na ili sizungumzi wanipigie makofi, ninazungumza kama mtu ambaye nimekaa kwenye hii sekta, ninajua kazi wanazofanya hawa watu kwa ajili ya kuzalisha.
Mradi huu ulifadhiliwa kwa ushirikiano wa pamoja baina ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na benki ya BDA na benki ya Ofisi.
Unakwenda kuongeza uzalishaji na kupunguza gharama za uzalishaji. Unakwenda kuboresha maslahi ya wafanyakazi, kwa sababu unapopunguza gharama za uzalishaji, maana yake uzalishaji unaongezeka, gharama zinapungua, na matokeo yake hata wafanyakazi wanaweza kupata motisha, kwa sababu mambo yanakuwa mazuri zaidi.
Makamu wa Rais wa Anglo Ashanti anayeshughulikia migodi ya Ghana na Tanzania, Simon Shayo, akiwa katika hafla hiyo amesema kuzinduliwa kwa mtambo huo utawasaidia kupunguza matumizi ya mafuta kwa asilimia 92.
Kama yote yataenda salama, tutafanikiwa kupunguza gharama zetu za kuzalisha umeme unaotokana na mafuta walau kwa asilimia 92, tukiamini kwamba tutafanikiwa kubaki kwa gridi muda mrefu, tutakuwa na ukatikaji mchache wa umeme na tutakuwa na matukio mengi ambayo yataweza kutikisa mitambo yetu.
Naomba nitumie fursa hii kukushukuru sana kwenye jimbo la Geita mjini, vijiji vyote na mitaa yote sasa hivi inaelekea kukamilika kuunganishiwa umeme. Tunakushukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi. Wananchi wa mitaa yote wanaipongeza na kuishukuru serikali ya Mama Samia kwa sababu mradi wa Pearl Urban ulikwama kwa takribani miaka 5, ulikuwa umekosa fedha. Baada ya kuingia kwa Mheshimiwa Rais, kazi hiyo imefanyika na imekamilika.
Katika hatua nyingine, Dr. Biteko amesema serikali imetumia zaidi ya bilioni 8 kujenga laini ya kilomita 6 kutoka kituo cha kupoza umeme cha Mpomvu na kuingiza kwenye mtambo wa mgodi huo wa GGML.